Haya mambo gani sasa? Ukweli bwana, mambo mengine wanasema ujiongeze mwenyewe. Wewe unajongea nini wewe? Eh? Unafanya mambo gani hayo? Yaani unakaa unawika wika tu, unawika wika tu kijinga jinga. Au hujui vinapotafutwa eh? Acha mambo ya kijinga bwana hayo. Upumbavu kweli. Yaani mimi nakaa naongea vitu vya msingi, eti yenyewe nakaa chini natunda na wika eti kokoriko. Wewe. Hivi unanielewa vizuri kweli wewe? Eh? Yaani hapa nimepiga hesabu zangu, kila nikijaribu kupiga hesabu, kila nikijaribu kupiga hesabu, mambo hayaji bwana. Yaani hesabu zangu haziji kabisa. Yaani hapa nilikuwa nafikiria kuweka grili, nilikuwa naweka grili la milioni 100. Yaani kiangalia kama mjengo kangu ramani yake ni nzuri, lakini hawa wajinga wajinga ukweli wamenifelisha sana hawa. Yaani hapa nimefeli. Yaani kiangalia mahesabu ambayo nilikuwa nimepiga hapa, nilikuwa nimepiga mahesabu makubwa sana.
Mzee Ndimu. Leo umeamkaje mkaje leo?
Watu wananichanganya bwana.
Unajua toka nipo na katiza kule cha bingo na kusikia unalalamika mara unagombana na jogoo. Hii ni shida.
Mimi kuna mijitu inanichanganya bwana ndugu yangu. Sikiza. Acha kushika kinga bwana hiyo.
Ai, unataka kumaindi hata
Bwana, hebu nisikilize bwana. Huo mti bwana una kazi yake bwana huo.
uchawi uchawi.
So cha uchawi hiyo kinga, unaona mjengo huu?
Hii.
Yaani huu mjengo, yaani upepo ukija ukipuliza mjengo, ikupuliza mjengo, yaani huo mti ndio unazuia mjengo usije ukadondoshwa na upepo.
Hii. Au hii bwana hii. Hii.
Huo ndio ukweli naokuambia bwana.
Mnumianza mapema.
Shauri zako.
Hii.
Mimi nakwambia ukweli usije ukajuta bwana.
Hii mbona minunguniko?
Bwana, hii ni timu yetu bwana.
Timu.
Hii ni timu yetu bwana ya kijinga sana bwana.
Wewe na timu wapi na wapi?
Huu mtimu wa Azam.
Ah! Kumbe mzange ndibwe nilikuwa najuaga sio wa nani. Kumbe wewe Azam FC shabiki wao.
Wewe vipi? Mtoto vipi huyo?
Mimi nikajuaga wewe kolo.
Mimi na mshabiki wa Azam.
Si sasa ji.
Azam ina mashabiki wangapi?
Sisi
Yaani timu ya kitoto kitoto ile mimi niwe na mashabiki nayo?
Sisi ndio umesema timu ya Azam linakusumbua sumbua hapo.
Timu la Azam sio kama mimi mshabiki wake bwana. Mimi ndo bosi wao. Unamwona Ufeitoto huyu? Unamwona Ufeithali? Asa Feitoto kwa habari za chini chini, si masuala ya usajili sajili, Feitoto anawasumbua, anataka kwenda Azam pale, ule mpunga Azam nimewapatia mimi ndo msajili Feitoto.
Mama yangu.
Sasa utaki.
Wewe ndio umetoa hela fee?
Sasa hicho tu kidogo tu. Mimi mzonge ndembo bwana, mimi nina maujazo, mimi nina mapesa kede kede. Hata huyu Bangala huyu, unamwona huyu Bangala huyu?
Yaani Kibangala.
Unamwona huyu Bangala huyu?
Aka mzee wa kazi chafu.
Awe na kazi chafu, awe na kazi safi, atajua yeye mwenyewe, lakini mimi ndo namwezesha. Mimi ndo nimetoa pia usajili wake yule.
Ah! Bwana majirani.
Majirani? Hakuna cha majirani hapa.
Njoni mnisaidie huku.
Majirani wanafanya nini? Msikilize mtoto alivyokuwa mjinga mjinga. Sasa unachokataa kitu gani sasa?
Asa mimi nimebisha.
Unachopinga kitu gani?
Aku.
Mbona vitu vidogo vidogo hivyo mbona unavyopinga?
Aku.
Hebu mjengo wangu unaangalia jinsi ulivyo. Huu mjengo plani yake ilikuwa sio hivi bwana. Plani yake hapa mimi nitengeneze ghorofa 15 hapa.
Ai. Kuna damu hii.
Cheki huyu. Eti anapiga mshangao. Hapa nilikuwa napiga ghorofa 15. Hebu angalia bati ilipoishia hapo.
Hii.
Nilikuwa naongeza ghorofa ya pili hapo.
Juu ya bati hapo zikitoka.
Juu ya bati. Wenyewe wanaita eti ghorofa ya kwanza. Alafu ikitoka hiyo ambayo ya pili wanaita inakuja ya tatu tena na bati, inakuja tena ya nne tena na bati, mpaka ghorofa 15 zote zinakuwa zina bati hizo.
Kwa hiyo kila ghorofa linakuwa na bati. Eh bwana, hii kaua watu.
Unaona?
Kashaua watu huyu, kaua watu.
Cheki. Unaona?
Kaua wapangaji.
Mimi bwana ukweli bwana watu bwana wamenifilisi sana bwana. Mimi hapa nilikuwa nataka nipige malu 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 za goldi, si dhahabu. Eti goldi na dhahabu ipi yenye gharama kubwa?
Mama yangu.
Sasa mimi nakuuliza unacheka tena.
Bwana.
Eh? Eh, sheki sheki.
Sababu na kali kubwa.
Niambie basi nijue.
Kali ya Kiingereza.
Naomba nisaidie bana.
Kiingereza ndo kali.
Mimi niko napiga malumalu ya Kiingereza hapa.
Gold hiyo.
Niko napiga malumalu ya Kiingereza.
Ai.
Mtu akiingia, anapoingia getini pale, anasindikizwa na lifti, atembee kwa miguu. Hivi unapaona hapa? Unapaona hapa? Hapo bwana, hapo upande kwa miguu, hapa lifti inakupandisha hapa. Ukishapandisha lifti hapo, inakupeleka mpaka sebleni. Hiyo lifti bwana, ukitaka maji ya kunywa, bwana unataka kwenda chumbani, lifti inakupeleka choo maji ya kunywa. Ukitaka kwenda chooni inakupeleka chooni, yani inafanya kila kitu ile lifti.
Kwa hiyo wewe ndo bosi wa Azam, umefanya usajili wa Fei Bangala.
Ndio mimi.
Hivi unajiona wewe usoni?
Kwa nini sijione mimi?
Unavyoongea unajiona usoni?
Acha ubishi ubishi mtoto wewe bwana.
Kichwa kama ugali.
Acha ujinga ujinga bwana.
Unaniangula unanipiga fiksi mchana kwa upo kwenda hii.
Acha upumbavu bwana. Sikiza, unaenda wapi?
Azamu huyo hii ukaisajili wewe ukaidhamini wewe.
Unaenda wapi sasa?
Da mpaka Moro.
Unaenda wapi? Sikia bwana, sikiza sasa nikwambie.
Azamu ukaisajili wewe. Nini?
Umeona?
Nini? Nini?
Acha kubisha vitu vidogo vidogo bwana.
Nipange, nipange, nipange.
Unaona lile ground lile?
Nini?
Unaona ule uwanja ule? Ule uwanja wa Chamazi ule, lile ground ile ambayo unachezea michuano saizi ya klabu bingwa.
Si ndio mpaka shikane wacheze pale.
Michuano si ya kafu ile.
Ndio.
Ule uwanja ule mimi ndo nimetoa hela ukajengwa pale.
Ah, koma. Ukome hapo hapo.
Sasa unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Ukome hapo hapo.
Njoo bwana wewe, eh? Unaenda wapi wewe? Wewe jione mjanja tu. Nitakuvizia siku, nitakupiga ngandambwe. Nakwambia vitu vya msingi basi unaona mimi kama mjinga mjinga. Sasa kwa taarifa yako watu mimi siwaachi. Mimi naenda zangu kafu saizi. Na wakinizingua naenda zangu FIFA moja kwa moja. Mshenzi mkubwa mtoto wewe.